Haleluya. Hii ni sehemu sikumbuki, kwa hiyo nitaendelea tu kufundisha habari au somo la wewe ni nani sasa. Na sehemu iliyotangulia nilifundisha habari ya anguko. Nilifundisha wewe, mtu wa kwanza yule alikuwa ni nani, halafu akaja kufanyika kuwa nani baada ya anguko. Mtu wa kwanza alikuwa perfect, kamili, halafu baada ya anguko akafanyika kuwa uharibifu kabisa, kwa sababu alifanyika kuwa mwili tu, na ule mwili mpaka ardhi imeukataa kwa sababu haufanani nayo. Yaani mwili uliharibika kuliko ardhi ilivyoharibika. Nisemeje? Ardhi haikuwahi kuharibika. Mwili uliharibika kiasi kwamba mpaka ardhi ikauchukia mwili, ikamchukia huyu mtu. Kwa hiyo tuendelee kidogo hapo. Kwa hiyo kwa nini tunaongelea hilo? Nataka tujifunze, tu appreciate ambacho kilikwisha kutokea. Tu appreciate kwamba kuna tatizo. Kuna tatizo na linatakiwa kutatuliwa hilo tatizo la maisha ya mwanadamu. Tatizo ni kwamba mwanadamu yoyote yule ambaye hamjui Yesu, hajafufuliwa pamoja na Kristo, huyu mwanadamu hana ushirika na Mungu, hafanani na Mungu. Kwa hiyo kama ukiendelea kusoma sura ya 6 utaona hapo Mungu akitangaza mwisho wa wanadamu wote, lakini akatoa kitu kinaitwa neema, grace. Sura ya 6. Kwa nini Mungu alitangaza mwisho wa wanadamu wote? Kwa sababu violence ilizidi sana. Sasa violence kwa Kiswahili cha moja kwa moja ni fujo. Fujo zilizidi sana ulimwenguni. Nimekumbuka kuna wimbo mmoja wa Tenzi za Roho unasema fujo zilizidi duniani. Yes, fujo zilizidi sana ulimwenguni. Yaani fujo manake ni violation ya mwanadamu mwingine. Mwanadamu mmoja anamviolate mwanadamu mwingine, anamwonea, anamgandamiza, anamextort, anamexplore. Ni vitu vya kidunia. Ndivyo dunia inavyokwenda, ndivyo dunia ilivyo. Sasa hivyo sivyo Mungu alivyoifanya dunia tangia mwanzo. Hivyo sivyo ilivyokuwa tangia mwanzo. Kwa sababu tangu mwanzo Mungu alimuumba mtu akiwa perfect, atiishe, amiliki dunia na kuitawala. Tiisha, kutiisha, kumiliki, kutiisha, kumiliki na kutawala. Awe proprietor wa dunia. Mtu akasikiliza fundisho la kuiba, kuchinja na kuharibu, akasubscribe kuwa mbaya, akadevelop kwenye ubaya. So, nakwambia sasa hivi dunia imedevelop sana kwenye ubaya kuliko kwenye uzuri. Hujui tu. Yaani watu wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mabaya, wa kuangamiza wenzao kwa sekunde tu, wanaangamiza watu wote. Kuna President Trump wa Marekani alikuwa anasema alitembelea facilities za nuclear kule Marekani. Anasema ase, kwa kweli, yani naomba Mungu tusije kuzitumia hizi silaha kabisa. Yani jinsi ambavyo akipatikana kichaa akaingia kwenye madaraka, akasema tutumie tu hizi silaha, jinsi madhara yatakavyokuwa, dunia itakuwa sio mahali pa kukalika tena. Anasema naomba Mungu tusifike mahali tukazitumia hizi silaha, hata kwa maadui zetu wabaya sana tusizitumie. Ni silaha mbaya sana. Kwa nini? Hiyo ina reflect umahiri wa mwanadamu katika kuwa mbaya, katika kuangamiza. Mahiri sana katika kuangamiza. Yaani ukitaka kufanya kitu kibaya ni rahisi sana kuliko kufanya kitu kizuri. That is the nature of man. Hiyo ndo asili ya mtu, ni kufanya ubaya. Nimekumbuka kuna msemo mmoja wa timu moja wanaongelea mambo ya ubaya ubaya, and people enjoy that.
Wanaona ni kitu kizuri kujivunia ubaya, ubaya na uharibifu. Wanajivunia, yani ndio watu walivyo, wanajivunia kuwaumiza wengine, wenzao wakiumia wao, yani that is exhilaration. Wanafurahi kweli wenzao wakiumia. And that is the dynamic of the world. Yani hata michezo ndivyo ilivyo. Timu yako ikishinda, wow, unafurahi kweli kweli, wakati yule mwingine yuko katika dimbwi la majonzi. Kwa nini? Timu yake imeshindwa. Those are the dynamics of the world. It's either me or you. It's either I get or you lose. I mean, I get, you lose, or I lose, you get. Those are the dynamics of the world, which were not the original creation of God. Kwa hiyo ukisoma sura ya 6 pale Mungu anasema kwa sababu ulimwengu umefanyika kuwa mbaya tu na huyu mwanadamu anaendelea kuwa mbaya, basi nitaiangamiza dunia. Of course akaiangamiza dunia. Ukianza sura ya 6 akampatia neema Nuhu. Nuhu akatengeneza safina. Kwa hiyo ukiangalia sura ya 6, sura ya 7 inaendelea, Nuhu anatengeneza safina. It's about the story of Noah. Sura ya 7, sura ya 8 nafikiri wanaingia kwenye safina, alafu wanaangamizwa watu, mvua inanyesha na vilindi vinaachilia maji. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Niliongelea habari ya maji kwamba okay, nimeongea kwenye somo jingine kwamba Mungu anawapa maji bure. Sasa juzi juzi tu nimesikia wanasayansi wamegundua kuna maji mengi kweli huko juu. Sasa tuseme ni huko juu, sababu mtu aliyeko kwenye mduara wa pili huko duniani atasema huko juu akiwa kule. Anasema kuna mahali kwenye universe wamegundua maji. Yaani mara sijui mara trilioni ya maji yaliyoko duniani. Mara trilioni. Imagine, that's God. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kwamba huu uwezo ambao mwanadamu amejitwalia wa kuwa mbaya ndio identity ya mtu kwa sasa hivi. But not originally. God did not create man that way. Kwa hiyo baada ya destruction ile ya Noah, sasa sura ya 9 niliongelea kidogo pale, mstari wa kwanza. Tukiendelea kusoma utaona Mungu ana ngoja nirudi sura ya 8. Sura ya 8 anasema mstari, ngoja nione sura ya 8 mstari wa 21 kama sikosei. Ipo mstari wa 21. Yes, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Anasema sasa hii imekaa hivi haileti ile maana yenyewe kabisa. Anasema I will no longer destroy the world because of man. Hana maana kwa sababu eti kwa sababu ya mtu tu sitaiangamiza dunia. Anajilinganisha, anajiposition, yani anarudi kwenye ile nafasi. Anasema yani sitakuwa tena na ushirika na mtu na mwili, kwa sababu huyu mtu ni nyama tu, na ni nyama ambayo haina thamani, hailinganishwi hata na udongo. Hata udongo una thamani kuliko mwili wa mtu. Anasema kwa sababu hiyo mtu ameanguka kiasi hicho, I will not even compare myself with them. Kwa hiyo sitafanya any covenant with man. There's no way I can make a covenant with man katika namna hivi alivyo. Covenant inakwendaga na wawili wanaofanana ili covenant iweze kukaa vizuri. Kwa Bwana Mungu hapa anasema I will not do anything based on what man is now, because I will destroy everything if I do that. Because man is evil and continuously so. Man is trending. Kama wewe ni mtu wa Takwimu, zile namba za evil zinaongezeka almost sharply in the, is this the exact, the y-axis almost. Yani uovu wa mtu unapanda na kuendelea. Ndio maana Mungu akasema, I will no longer strive with man, sitalingana na mtu tena. She's evil, continuously evil. And that is the direction that man is becoming. Man is becoming skillfully, I mean skillful in evil, in wanting to be evil, to know evil, to do evil, to have evil around man. Kwa hiyo ndio maana Mungu hapa akasema kwamba I will no longer relate with man. So what? So tutaendelea sehemu inayofuata ambapo tunatoka sasa huku kwenye background, sasa tunakwenda kwa mtu aliyeokoka sasa. Na lengo la mada somo hili nimeliweka hivi kwa sababu ya mtu aliyeokoka. Lengo langu ni kumaddress mtu anayebeba kile kitabu changu kile kinachoitwa Mwanafunzi, kinaitwa Utambulisho Wako Katika Kristo. Ameokoka, anakisoma kile. Ndiye anayetaka sasa anisikilize. Sehemu zinazofuata ni kwa ajili yake kumweleza niliandika kile kitabu nikiwa na maana gani. I mean, I said who you are in that book. So what? Kwa sababu I have discovered that kuna watu ambao wanatembea na hicho kitabu, wanakisoma, hawaelewi sasa kile kilichoandikwa. They don't know because they continue producing in their lives exactly what they had before even they read the book. Mungu akubariki sana.